Vatu vaasirika sana, mabala mose maumba.
Maki mwanjo maki male manga. Mamoko na bya ule bya ule bokone amanga.
Sito etabilika ii eti yetu eneo yetu iunda unda lutuma tumuntu unda vipi. Ewo batolongeli ituta nose byangeni ola batufungile maki iyo tuma twakatwa basawa akingata bafunga lumango ati avino kila mwa.
Mtazamaji wa The JoFa TV, niite Makambo Juma Intelligent, niko na mwenzangu kwa ufundi Mzee Abubakar akinisaidia ufundi ili hiki na kile kipate kusikilika. Leo niko maeneo ya shambani katika vijiji tofauti ikiwemo Katanga, Malinde na Kakomba, ambapo mto Mtambaa, ambapo mnapomuona amezuru, amefanya kasheshe, ambapo watu wote walikuwa wakitegemea maeneo ya kulima, lakini leo kumekuwa na kasheshe kuona kwamba mimea kadhaa imefanya kazi ya kuharibika ikiwemo miogo, ikiwemo mihindi pamoja na viazi ambavyo imefanya kazi kuharibika, na ni kitu ambacho watu walikuwa wakitegemea kwenye miezi ya usoni wafanye kazi ya kupata vizaa, wasomeshe watoto wapate lunch na vinginevyo vitakavyowasaidia hapo baadaye. Na naona leo tutajaribu kutembelea watu tofauti tukiwemo tuanzie kwanza na mto Mtambaa ambao ni mto ambao unapatikana katika sehemu umetenganisha vijiji viwili ikiwemo kijiji cha Katanga na kile cha Malinde. Ni mto ambao unatoka sehemu ya Mkera unashuka na umeenda kukutanana na mto wa Tanganyika. Mtambaa ni mto mkubwa ambao una vile vinyama vikubwa vikubwa na wakati unapofanya kazi ya kujaa unasumbua watu kadiri miaka ya hapo baadaye. Tumekuwa na sehemu za hapo Kitete, sehemu za hapo Bikombo ambapo kulikuwa kumesumbulika sana na hiyo mto Mtambaa, lakini baada ya kuona kuna kijana mmoja ambaye amefanya kazi ya kututengenezea kitu ambao wanaita dig, miaka 2-3 hivi kumekuwa na hali ya sintofahamu, na watu walikuwa wakitembea vizuri, watu walikuwa wakienda wanaenda lima vizuri, wanapata vizaa vyao vizuri na hata wanavifikisha sokoni vizuri, lakini kuona kwamba tuta hiyo ambayo katika lugha ya Kimombo wakiita dig ilipoharibika na Mtambaa wakati anapojaa anafikiria kutambuka eneo ya tuta na moja kwa moja inaingia ndani ya mashamba. Hebu tutaenda moja kwa moja kuangalia vizaa wala ile mimea iliyofanya kazi ya kuharibika, pamoja na kuona wakina mama wanavyosumbuka kuona yale waliokuwa wakitegemea na hesabu imeenda tofauti kulingana na mto Mtambaa. Mama, sijui unaitwa nani?
Julita.
Julita nani?
Sifa.
Wewe una miaka mingapi?
Mitatu.
Hacha tuzungumza hata lugha ya nyumbani, lugha ya Kibembe. Una miaka ingama?
Masatu.
Una bana banga?
Mtoba.
Luno suku mbona na usanga ule ano ele jua zaidi sana.
Ine. Mahangaiko ya maisha.
Alondo amtambala tongwa kama mtambala azuru benu inaba ito beni zaidi sana porque no mtambala ule kuisumbua mpaka nusu kumushimu enda mimea na wakati taonenea
Yalupasola oo mashingila ono mabala. Nyo vatu vaasirika sana, mabala mose maumba.
Mwawaza sasa baada ya ntambala ichuzuru
Tumutaka batufungile ntambala.
Mama ubungo nabo mubuchiwa bene
Tumaini.
Luno suku tuli nobe ano muchunge namona maki mwanjo sasa unatubula
Maki mwanjo maki male manga. Mamoko na bya ule bya ule bokone amanga.
Sasa mama maki machule wakati veni eske iya kituru ya kwanza wala ya kikawaida?
Ituri ya abele bino.
Turu ya abele. Sasa jua e mwalo manyana maki makwitana ano longe mwa mola uiunda longe ano.
Bino mnya ebile bino tama itano. Na mwa tamalo itano mashitano no mwa.
Mama umubuchi wa beni mama wana. Unaitiwa
Masikio yangu inafungana baba.
Mtazamaji
Sikia muzizi sikia.
tuna mama umoja ambayo amekuwa na tatizo kubwa, tatizo ya kutokusikia vizuri, na ndo maana leo tunashindwa hata kumugusia. Acha tuone mama mwingine ambaye anaweza tusaidia kwa ajili ya mateso kama na haya. Mama, unaitwa nani?
Asende.
Asende huko Mbembe najua. Asende namona ano nusuku mtambala azuru na nusuku mushimu sacha mimea ushile yenu wakati tona enea zaidi atuma mpaka mule uisacha mimea na wakati tena enea.
Lumbaka lwa maki toma tumusakia lumbaka lwa maki batuluzi betu. Yo toma twasakia mimea sha omasawa.
Eno mimea maamano make iya ke mara ya kwanza.
Bo pitia mara kwanza. Takamaki ochwa bino tushitwa ele iunda longe no mwa alonge tu anjiunda longe maki mapoka.
Mwamanya maki makwitana ano jwaye mwalulila uyi.
Basi to etabili i ete yetu eneo yetu iunda unda. Yo toma tumuntu unda bibi.
Sasa
Tabiti kimako tamashichwe.
kwa maana hiyo unawela watu wala serikali wala vyombo vya sheria inasumbu munatakia zaidi
Ewo batolongeli tuta no sebyangeni ola batufungele maki. Iyo toma twaka twabasawa akingata bafunga lumango chi achi abino kila mwa.
mbele ni tutalebila tumiwa.
Tibile afungwa tamaki tamayo amu uchwa kine bibyalo bele elo longe make manjicho.
Kwa hiyo una serikali wala zaidi unatakia.
Serikali itolongele no se maki byangene. Atolongele lumbaka tumango pata bya ula bino leyo ngyala bino kila mwa iunda iya na maki.
Basi ndugu mtazamaji wa The JoFa, tazama tumewasiliana wakina mama tofauti maeneo wanapo chukua ile vizaa na bado kabla miezi haijatimia wala kuenea, ni kwa sababu ya mto Mtambaa amefanya kazi ya kuzuru. Mpenzi mtazamaji wa The JoFa TV, kama tulivyoanza tangu awali, nimesema kwamba mimi ni Makambo Juma Intelligent, nilikuwa na Bakari katika kipindi hichi cha kuangalia mimea ambayo imefanya kazi ya kuzorota kulingana na mto Mtambaa. Sina la ziada na kutakia kila laheri.